Naam, leo ikiwa ni mwanzo wa wiki ya mwisho ya mwezi wa Januari, Jumatatu Januari 28 mwaka wa 2019. Naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena nikiwa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe lina habari kubwa kuhusiana na Kakobe. Kakobe acharuka, awaonya wanaotukana viongozi wa dini, awataka watubu vinginevyo. Inaendelea hiyo habari katika ukurasa wa pili, na hapa habari picha inamuonyesha Zakaria Kakobe, mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ni wadau wafunguka pendekezo la viongozi wa dini kuzuia kamari. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Wadau mbalimbali wamehojiwa na gazeti la Nipashe na kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la kuzuia matangazo au uchezaji huu wa kamari pamoja na bahati nasibu. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Upigaji wa kutisha mabilioni wadhibitiwa bodi ya mikopo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Prime Minister, waziri mkuu aagiza wanaodai korosho kulipwa Februari 15 ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Mapya kesi kugombea mazishi mfanyabiashara, hii habari ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Kuhusiana na swala zima la mapya hayo yaliyoibuka, kesi kugombea mazishi ya mfanyabiashara, kesi ya kugombea mazishi ya mfanyabiashara maarufu wa madini wa Arusha Jubilate Benjamin Ulomi imechukua sura mpya baada ya ndugu zake wa karibu kupinga anayedai kuwa mke wa marehemu Zainab Rashid kufanya sherehe ya mazishi kwamba si mke wa ndoa. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi kisa hicho katika ukurasa huu wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Katika habari za michezo siku ya leo katika gazeti hili la Nipashe kuna habari kuhusiana na Simba. Mashabiki wa Simba wamekata tamaa, ambapo tunafahamu siku ya Jumamosi timu hii ya Simba itakuwa ikielekea kule Misri kucheza mechi yao ya kombe la mabingwa wa Afrika. Sasa mashabiki jana, baada ya mechi na timu ya Mbao ambapo timu ya Simba ilipata ushindi kwa njia ya penalty, wamesema kwamba kiwango ambacho timu ya Simba imeonyesha siku ya jana hakikuwa kizuri. Unaweza kusoma hiyo habari katika sehemu za michezo katika gazeti la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na biashara, hakikisha siku ya leo Jumatatu Januari 28 ujipatia gazeti lako la Nipashe. Tuangalie gazeti la Habari Leo, ambapo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuhusiana na Terminal 3 uwanja wa ndege Dar ya Eva kukabidhiwa Mei 30 mwaka huu, kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka, maegesho ya magari 2075, kuwa na biashara zinazoajiri wafanyakazi ambao ni wa Kitanzania zaidi ya 2000. Hiyo ni habari njema kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania limeandika kuhusiana na vyama 10 vya liangukia bunge, madhehebu ya dini kufutiwa kodi ya ardhi. Hiyo ni habari njema kabisa kwa madhehebu hayo, ambapo kabla hapo basi walikuwa wakilipa kodi hiyo ya ardhi. JPM afanya uteuzi mzito, wamo majaji mahakama kuu, rufani, wakuu wa wilaya watumbuliwa. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru limeandika kuhusiana na wale wachimbaji wa madini ya Tanzanite katika mkoa wa Arusha, ambapo kulikuwa na malalamiko yaliyowakilishwa hivi karibuni, ambapo Mheshimiwa Rais alipokutana na wachimbaji wa madini na kwamba ikaonekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wanajiita wana Apollo walikuwa wakizuiwa pale katika mageti ya kuingia katika migodi hiyo. Sasa wana Apollo sasa ruksa kuingia bure katika machimbo ya Tanzanite. Wachimbaji wadogo madini Tanzanite kwenye migodi iliyopo Mererani wamejikuta katika furaha yake baada ya serikali kuondoa vikwazo vyote ambavyo vilikuwa hapo mwanzoni, kwa maana wanaweza kaingia na kufanya uchimbaji huo. Mambo 10 uwanja mpya ndege Dar kutikisa Afrika, ni habari hiyo katika gazeti la Uhuru. Unaweza ukasoma habari hiyo ambayo imeandikwa vile katika gazeti hili la Uhuru ikiendelea katika ukurasa wake wa pili. Tumalizie na gazeti la Mwananchi, ambapo gazeti la Mwananchi limeandika habari moja zaidi ya kuwa na habari ya kusikitisha katika ukurasa wa mbele kuhusiana na watoto 10 wachinjwa ni wa wilaya ya Njombe. DC, huyu ni mkuu wa wilaya, asema wanyofolewa viungo, aagiza wazazi kuwapeleka kuwachukua watoto shule. Mkuu wa mkoa ahusisha mauaji hayo na ushirikina, visasi na atoa maagizo kwa jeshi la polisi. Hii habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Habari moja ya kusikitisha kuhusiana masuala mazima ya ushirikina ambayo yanahusiana na mkoa huu wa Njombe, lakini kuna uchambuzi mkubwa tu ambao umetolewa kuhusiana na wanafunzi kulemewa mabegi mazito wakienda shule. Ni mara ngapi ambapo tunakutana na wanafunzi wakiwa wamebeba mabegi mazito wakielekea maeneo ya shule? Sasa daktari kutoka Moi amezungumza kuhusiana na athari ambayo inaweza kusababisha matatizo makubwa ya uti wa mgongo kwa watoto hao ambao bado ni wadogo. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa 4 na gazeti hili la Mwananchi na pamoja na ukurasa wa 5. Habari nyingine ambayo leo unapaswa usikose kuisoma ni kuhusiana na Mabosi CRDB wamstaafisha Dr. Kimei kifahari. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6 ambapo amepewa zawadi ambazo zina thamani ya zaidi ya bilioni 54 kutia ndani gari pamoja na bima ya miaka 5 na fedha zingine taslim ambazo zimewekwa katika akaunti yake. Unaweza kusoma hiyo habari katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi. Kwa habari zaidi jipatie kopi yako siku ya leo, lakini sana sana kwa kutazama. Kesho tutarudi tena tukiwa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Unaweza kunifuata katika Instagram Nasa Kingu, lakini vile kusikiza EastAfricaRadio kila siku saa 1:30 asubuhi. Asante sana kwa kutazama na uwe na siku njema.